Today at around 1, there was a police vehicle that was traveling from Webuye towards Bungoma General direction, and there was another truck that was coming from Bungoma General direction heading to Webuye. So they collided head-on collision, just as you can see the point of impact. Unfortunately, we have lost two lives, and one of the drivers has been injured and rushed to hospital. We are here to establish exactly what caused the accident, but we have just started the investigations. The National Police Service in general, that please let us be careful when using the road. We have lost so many lives. It's better that we be careful. Watu tujaribu kuwa uangalifu tukitumia hii. Ni vyombo imetengenezwa na binadamu, ni afadhali tuwe uangalifu tuweze kupunguza maajali za aina hii. Watu wengi ni viwete, tuweze kuzitumia kwa njia inayofaa.
Kwa majina naitwa Edwin Wafula. Mi nilikuwa natoka side ya Matisi na kuja hivi na baiskeli. Trailer ikawa imenipita some few meters kidogo. Na Land Cruiser ilikuwa inatoka juu upande wa Webuye inaelekea Matisi. So wakati trailer ilikuwa inakuja, Land Cruiser nayo ilikuwa inajaribu Land Cruiser ilikuwa inajaribu ku overtake. So by overtaking, mbele akakuja akakutana na trailer. So.
Hii gari ya polisi ilikuwa inatoka sehemu ya Webuye. Kama kawaida, hatuelewi kama walikuwa wanafukuzana na kitu, hatuwezi sema kwa sababu kile pengine walikuwa wanafukuza hakionekani, lakini walikuwa na spidi ya juu sana. Na ile trailer pia yenye ilikuwa inakuja upande kutoka upande ya Bungoma kuelekea Webuye ilikuwa kwa spidi ya juu, na ile gari ya polisi walipojaribu basi ku overtake kwenda upande ya right, akapata kwamba kuna gari ilikuwa inakuja, akajaribu kurudi. Sasa kurudi kutoka tena ndiye anakutana na ile trailer. Sasa mimi kama mwokozi tumekuwa pale kuokoa, na kweli kwamba ilikuwa ni impact mbaya sana, kwa sababu maofisa wawili tumejaribu kupiga tu ile body, ndio tukatoa miili yao miwili ndani. Ni tuweze kudhibiti hizi vyombo vya usafiri, kwa sababu tunapofika katika barabara tambarare huwa tunaona kwamba gari inaenda sana, so naweza sahau ukajiachilia zaidi. Kwa hivyo ni ombi langu ya kwamba madereva kila mahali tukaweze kudhibiti hizi vyombo. Mahala ambapo kuna mteremko zaidi, hapo ndio nafaa kuwa mwangalifu zaidi. Na poleni sana kwa hizo familia ambazo wamepoteza maafisa wawili. Hata sisi kama public, members of the public tumepoteza ambao wanafaa kutulinda na kutushika.
Mimi nilikuwa nimefika kule Matulo Kona, lakini nikaona kitu inatendeka kwa ajali kuchungu sana. Kwa hivyo nahimiza driver wetu jinsi wanavyotembea hapa barabarani wajue kwamba sisi tuna hii barabara ya kila mmoja. Trailer ilikuwa inakimbia kwa kasi sana na cruiser pia ilikuwa inatembea kwa kasi sana.
Watu wetu wamepoteza maisha yao. Tumeona hata serikali pia imepoteza maisha yao. Hiyo ni mbaya. Hii barabara kutoka huko Kaburengu kufikia Malava haina pumps. Nataka watuwekee hiyo matuta saidia kwa hii barabara.
Ya kwamba wapunguze maspidi, au madrivers wetu wapunguze maspidi sana. Walikuwa kwa maspidi, ndio maana hiyo ajali ilitokea. Wangekuwa kwa spidi ile ndogo, at least wangejeruhiwa tu, lakini hawangekufa.
Gari gani? Askari gani?
Maaskari wa Bungoma ndio wameaka wawili wote. Alafu kuna lori transit, aina ya transit imeharibika sho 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 sho.
Hapa iko trailer hapa imegongana, kuja unitolee.
Hapo hapo. Hapo ni hapo kweli kwa wote. Gari hata huwezi, gari inakaa kitu kingine bwana.